Yes, ndugu watazamaji wa Bennyclassic TV, once again hatupoi tamboni bila kuonesha na toboe. Na leo tupo site na msista hapa. Ya najua ni mwanasanaa ambaye anafanya vizuri hapa kwetu camp kuhusiana na swala la uigizaji. Sister, mambo vipi?
Fresh, niko poa.
Uko poa? Mishe zikoje?
Fresh tu kama kawa.
Au sio? Ya kwanza naona umepoa, changamka, labda shida ni nini? Ujala au vipi? Au director kakukataa?
He, unikataa tena imetokea wapi haya?
Ah, tuachane na hayo. Labda tungependa kujua jina lako unaitwaje kwa sasa hivi?
Kwa majina naitwa Shantale.
Au sio?
Yeah.
Ya tunaelewa hapa mupo location, labda tungependa kujua ni kitu gani ambacho mnakiandaa kwa sasa hivi.
Tunaandaa kitu kizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Labda tungependa kujua movie gani ambayo mnaiandaa kwa sasa hivi, inaitwaje, labda jina vile.
Season 2 ya Boloki.
Boloki, uchawi, au sio?
Yeah. Yeah.
Labda utatumika kama nani katika hiyo movie?
Pia kama dada mtu, pia kama mchawi.
Uchawi, kwa hiyo uchawi wewe unauzoea au sio?
Sisi tunajaribu jaribu lakini.
Au sio?
Yeah.
Ya, nadhani leo ndo kwa mara kwanza tunakusogeza kwenye TV ya Bennyclassic TV. So tungependa tujue kuhusiana na kazi zako. Tunajua wewe ni mwigizaji ambaye unafanya vizuri, ushaigiza ya kutosha, ila tunashangaa kwenye award hauonekani. Labda hiyo shida imekaje kaje hapo?
Ah, mimi hivi vitu sio vitu vyangu eh?
Hujagombea.
Yeah. Maana mimi napenda nifanye kazi yangu, si papa kwa sababu gombeti nionekane mimi mwigizaji bora au vipi. Ah ah. Mimi ninachokipenda nifanye kile ninachokitaka. Mimi nataka kuigiza, ila mimi sitaki kufanya maugombezi ya kugombea gombea vitu ambavyo havinifaidishi chochote.
Ah, kwa nini sasa?
Wale wanaogombea ndo wanajua faida yao. Mimi sijui faida.
Au sio?
Maana faida kule wajulikane ndo yule ndo aliotoka mwigizaji bora. Ah ah, mimi niko hapa kama naigiza vizuri, kama nitakuwa mwigizaji bora, niwe mwigizaji bora kwa mtu eti yule dada anajua kuigiza ni mwigizaji bora, sio mwigizaji bora eti kugombea kitu.
Au sio?
Maana ugombezi hata kama eti hujui, ukiwa na bahati na watu wakiwa wanakutaka na unajua na watu wengi wanaweza wakakupitisha na hujui.
Au sio?
Bora upambane mwenyewe unavyofanya, watu wakuone unavyofanya kwa kipaji chako, sio kwa kugombea, no.
Nice. Yes, ya vile vile tunatambua kwenye award Mama Elocho na Mariamu wametenganishwa kidogo, ni kama vile kuna upinzani kidogo, labda tungependa kujua hilo swala imekaje kaje hapo.
Ah, wale ndio hivyo kama nilivyokuambia, wale wanahitaji wajulikane eti msanii bora, kwa kuonekana eti walipinzana, ila wahitaji kuwa waonekane wasanii bora kwa nini?
Au sio?
Kwa kazi wanayofanya, ila pia lakini ni wasanii bora wanafanya vizuri, maana wale ni wakubwa zangu mimi, na kama nilipata chaguo kufanya kazi hii kwa sababu wao naviona wanavyocheza ndio walikanipa shauku ya kufanya kazi hii, kuona wakubali.
Au sio? Ya, labda tungependa kujua kati ya Mama Elocho na Mariamu ni nani yupi ambao unamkubali na unaamini huyu kidogo atachukua kulingana na kazi anazofanya kwa sasa hivi.
Ah, kikweli hapo nisiwe mnafiki. Mimi hata toka nilipokuwa sijaanza kazi, nilikuwa nikimwona Mama Elocho anavyocheza, nilikuwa nikifa kinoma nikipenda.
Yani unazikwa.
Ijapokuwa nilimchagua dada Mariamu, lakini Mama Elocho mimi nampenda kinoma.
Yeah.
Nisiwe mnafiki.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme tu wewe asilimia zote wote umewachagua.
Wote nawakubali, wote wanacheza vizuri. Lakini huwezi ukachagua watu wawili kwa wakati mmoja. Mimi ambaye nakaa namkubali Mama Elocho. Namkubali sana.
Ya, na kivipi sasa ukubali Mama Elocho na sio Mariamu? Labda hiyo swala imekaaje? Mama Elocho ndo labda anakupa vinono.
Mama Elocho nimemjulia kwenye sanaa.
Yeah.
Dada Mariamu namjua, dada yangu alinilea yule.
Au sio dada yako? Damu moja.
Alinilea. Yaani amenilea kabisa. Yaani kwao na kwetu ilikuwa kama kwetu hapa kwao pale. Nilivyozaliwa, nilivyokuwa akaniona. Yaani namkubali dada yangu, anajua na anaweza.
Na anaweza.
Lakini sasa ambayo mimi namkubali kwa sanaa yake. Yaani akicheza ana perform hadi mimi narizika, yaani natamani siku moja nije nikamshinde. Yaani ambayo mimi napendaga nishindane naye kabisa ni Mama Elocho.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ndo unamkubali 100%.
Yeah, kabisa.
Ya, na vile vile tunakuona unashika kamera, labda tungependa tujue wewe ndo director nini?
Mimi nataka niwe cameraman wa kike.
Au sio?
Yaani mimi niwe chini ya Eli, kutoka Eli kisha mimi kambi nzima.
Yaani ufuatie.
Yeah.
Ya, vile vile kuna changamoto zinapitika mtaani huko kulingana na director Eli pamoja na Mariamu. Eti hawaachani, kila muda wanakuwa kwa karibu karibu, labda swala imekaaje hapo?
Kiukweli mimi ninachokijua kama vile director, kaka na dada, basi hakuna kingine. Kwa sababu yule ni msanii wake na kuna vitu anatakiwa amuelekeze kama msanii wake na kuna vitu anatakiwa amuulize kama director wake, maana director anatupatiaga tu ushauri sana, kutushauri mambo ya kike, mambo ya kiume, anatushauri sana.
Au sio?
Kwa hiyo
Sawa, na tuseme ni kwa nini mpaka director Ali tu awe na pinzana tu akuwe yani kwenye matembezi yao awe na Mariam na sio wewe wala Mama Elocho. Hilo swala labda imekaje?
kumbe hayo sasa mimi ndo sijui. Ila mimi ninachokijua ni kaka na dada.
Kaka na dada.
Basi tu.
Unaamini hivyo? Kwa hiyo ila tuseme tu lisemwalo lipo, kama alipo basi litakuwepo.
Ya labda, lakini mimi siwezi nikafikiri. Mimi hata uje na nini, hata uje unichome kisu, nitakwambia unadanganya.
Au sio?
Yeah.
Yaani hiyo haikai. Labda unawaambiaje wanaogombea tuzo kwa sasa hivi?
Wanaogombea cha kuambia wao, kila mtu anajua vya kufanya.
Yeah.
Ila cha msingi wajitume kwa kazi wanaofanya, sio kwa kugombania vya magombezi gombezi ambavyo havina hata msingi.
Au sio?
Yeah, kwa sababu mtu kazi yake inajulikana kwa kufanya kazi, sio kwa kugombea.
Au sio?
Maana hata kugombea, hata mtu akinaweza kaamka leo akafanya clip yake moja akahitaji kugombea. Lakini inachofanya mtu ajulikane na awe mwigizaji bora ni kufanya kazi.
Au sio? Labda tungependa kujua kuhusiana na kundi yenu ipo kwenye award, labda tutegemee nini? Mtachukua hii tunzo au vipi?
Kuchukua tunzo, yeah, na mimi nitachukua tunzo kwa sababu inafanya vizuri.
Au sio? Kwa hiyo kizazi kipya mnaipiga chini.
Yeah. Naipiga chini ndio.
Barida.
Baridi kama kawa.
Ila nayo imeachia ngoma fulani hivi inaitwa sijui ni sungusungu. Kwa hapa kuna uchawi na sungusungu, au sio? Ya, tukiachana na hayo, neno moja kwa mashabiki zako wanaokutizama kwa muda huu na Bennyclassic TV.
Neno moja kwa shabiki zangu, nawapenda kinoma.
Au sio? Sana.
Na wasichoke kunifuatilia, maana mimi bila wao sio mimi na wao bila mimi sio wao.
Kukufuatia. So kitu haiendi, au sio?
Yeah. Kwa hiyo wasichoke kunifuatilia, nawapenda sana.
Kwa hiyo tungependa tujue labda jina yako ya uigizaji ni hiyo Shantale au vipi?
Yeah, hiyo ndio jina langu.
Wewe una maswala misezi wala nini hauna?
No, mimi kipindi nilipoanza nilikuwa nikijiita Shani, lakini nikaja kuchunguza nikaona kwa nini?
Ukaona mashani ni wengi.
Na kwa nini? Yaani unaona kila mtu akina ananiita Shani Bebe Star. Mimi tena nishakuwa Shani Bebe Star. No, ikabidi nijiite jina langu mimi hili Shantale, yaani mimi sibadili sasa.
Ukaona ikai.
Haikai.
Ukaamua kubadili Shantale. Kwa hiyo Shantale tuseme ni jina lako kizalikio au vipi?
Ya ambayo nimepewa na mamangu na babangu Shantale.
Au sio?
Yeah.
Babako bado hapo au ndio hivyo tena washaondoka?
Wapo.
Au sio? Maisha yanaenda.
Yanaenda.
Yes, bana, hii hapa ni Benny Classic TV once again hatupoi. Usisahau kusubscribe WhatsApp channel yetu ya Benny Classic TV, kushare ili uwe wa kwanza kupata new update zetu. Bana, sina la ziada, nilikuwa na mtoto fulani hivi Shantale, kitoto cha 2000 au sio?
Kibonge fulani.
Kibonge fulani. Bana, sina mengi la ziada, tukutane kwenye interview nyingine. Bye bye.
Karibu sana kwenye Benny Classic TV, fahari ya Afrika.